Shibe ya leo, njaa ya kesho. Ukishiba leo, kesho unakuwa na njaa. Maanake leo unashiba dhahabu, unashiba pesa, lakini kesho wewe ni maskini wa elimu. Maskini wa elimu. Mama anakuambia hawa ni mwana ubekonga nite wachumine twa wabino tatwike utole pela rent uno twa Marekani. Haujui nani atakulipia rent? Mimi ndio nikulipia rent niache kwenda shule. Tule pela rent tata, ewe shili seto uno. Ye ndio baba yetu sasa. Obino twategemea bino. Ye ndio tunategemea sasa. Asipotulipia rent hatujui nyumba tutailipa nini. Hiyo sio kweli. Ukweli ni kwamba kama msingekuwa naye, unaposema yeye aanze kuwalipia renti, na maana kwamba unamuumiza huyu ujana wake. Unaanza naye kwa sababu anakuwa na nguvu na ndio wakati ambaye angeenda kwenye shule. Ndio wakati ambaye naye anatengeneza maisha yake ya baadaye. Lakini unakuwa unasema yeye ndio anatulipia za renti. Sio kweli. Sasa uwe na uwezo wa kupambanua yaliyo mazuri na yaliyo mabaya kutoka kila kona ya maisha. Hata wasichana wakikupenda, hata wamama wakisema huyu ndio anakuwa msaada kwetu, hilo neno lina sound kama ni msaada kweli, wewe ni msaada, lakini baadaye wewe utachelewa elimu. Utapata pesa lakini elimu unachelewa. Na elimu ndio maisha yako yote, kila kitu kinategemea elimu. Kwa hiyo maadili, zingatia sana maadili, na ndio wazee wetu wanafunza hapa sana. Usije kuwa stupid young man. Don't be stupid young man. Stupid maana yake hauna uwezo wote wa kupambanua. Kinachokuja mbele yako wewe unaenda nacho tu. Unakuwa stupid, unakuwa narrow minded, unakuwa liberal minded. Unachokisikia kinatokea tu wewe unaenda nacho. Kuna miziki leo, ho ho, kuna harusi leo, ho ho. Sasa vipi hayo maharusi ambayo tunapotezea mapesa mengi? Unafikiri watu kama watu wangeitwa 100 hapa tujadiliane kuhusu maharusi ambayo tunapotezea maelfu, unafikiri wale 150 wangesema ndio tupoteze maelfu kwenye habari za harusi? Hakuna. Labda 20 wale vijana ndio wakasema, bwana, pesa cheche, tu franga ndi cheche tu choma ndio tu faranga. Watu wateri chino tu tatu harusi ano au bana makaraja hapo. Unaona huo ujinga huo? Unaenda poteza 25,000 zote za dola kwenye harusi hiyo, harusi tu. Na madeni unabaki nayo. Sasa anasaidia nini? Nasaidia lolote. Kinachosaidia ni kwamba kuona hapana, tufanye harusi lakini iwe ya wastani. Tufanye harusi iwe ya wastani. Hivi ndivyo tunavyoomba. Yaani kuna mambo mengi ambayo lazima uzingatie maadili safi. Kuna mambo mengi, character building. Unasema hata kwenye harusi ambazo tunazifanya leo, tunapoteza mapesa mengi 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 ambayo yangetusaidia baadaye kwenye harusi tu ya siku hiyo. Na si ajabu hata vyakula tena tunatupa, vingine vinabaki pale ambavyo vimeenda mapesa mengi. Sasa anasaidia nini?
Kesho analia njaa.
Shiba ya leo si njaa ya kesho.
Shukrani sana. Samahani, naona muda sio rafiki, na tukushukuru sana ndugu mtazamaji na msikilizaji, umeweza kutusikiliza kwa siku ya leo, na tutakuwa na sababu za kwenda kuahirisha kipindi chetu kwa siku ya leo. Ni kuombe tu kama ulivyoweza kujifunza mengi kwa siku ya leo, ni kuombe ukatendee kazi kwa yale ambayo yanahusiana na wazazi. Tafadhali endelea kuwasaidia vijana ili kwamba waweze kujitambua. Na vijana na wewe, yale ambayo umeweza kujifunza siku ya leo, endelea kwenda kuyafanyia kazi. Lakini kubwa muhimu, shikilia sana maadili na nidhamu ya kuishi iliyo njema, usije ukakosa kuandaa ujana wako kwa ajili ya kutengeneza maisha yako ya baadaye yaliyo mema. Mimi ni wako Hidi Mloko Kweli, na hii ni makala ya Jukwaa la Mzalendo hapa kwenye BIN KTV, na leo tulikuwa tukiangazia juu ya utamaduni wetu. Asanteni sana kuendelea kuendelea nasi, ubarikiwe.